Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Duniani kuna mengi sana na hayo mengi yote ambayo yanatokea kwa sababu hivyo ndo kila siku tunapenda kusema. Hii ni Gen X na leo tupo ndani ya segment yetu ya Back to the History, na leo kwenye Back to the History tuna historia ya kanali aliyekuwa ni gwiji wa vita ambaye anafahamika kama Kanali Ali Mahfoudh. Unataka kumjua huyu kanali mwenye historia pana? Usisahau basi kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na update nyingi kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Karibu. Kanali Ali Mahfoudh ni mmoja ya wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ waliojizolea umaarufu mkubwa kwa miaka hii. Jeshi letu hili, visa, ushupavu, ushujaa na umahiri wake vitani zikielezwa kwa vijana na kuwashajilisha wengi kutamani kuingia jeshini kufuata njia yake njema ya utumishi wa kutukuka, kujituma, weledi, ushupavu na ushujaa, akifanya kazi njema ya ukombozi tokea mapinduzi ya Zanzibar, ambapo vipawa vyake na umahiri wake jeshini ilionekana mwanzoni tu, japo kwa kuwa naye alisomea ukomando wa kijeshi nchini Cuba. Alihusishwa zaidi na kundi makomredi wa umma pati chini ya Profesa Abdurrahman Muhammad Babu na Mzee Ali Sultan Isa. Mara baada ya mapinduzi na kuundwa muungano wa nchi za Tanganyika na Zanzibar, Kanali Ali Mahfoudh na wengine wa makomredi wenziwe waliingizwa kwenye serikali ya muungano na kuondolewa kabisa Zanzibar kwa kuhofiwa kwa ujemedari wao, usomi wao na utata wao. Kanali Ali Mahfoudh alikuwa mkurugenzi wa operesheni wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kuanzia mwaka 1964 alipohamishiwa bara mpaka mwaka 1972. Mwanajeshi huyu ni mmoja wa askari waliopata umaarufu ka JWTZ kwa utumishi wao. Wengi wamesikia jina lake, lakini wachache wamepata kumuona kwa sura, na hao waliobahatika kumuona walikiri kwamba alikuwa na sura nzuri, lakini alikuwa shupavu hasa. Kanali Mahfoudh alipata umaarufu zaidi kati ya mwaka 1964 mpaka mwaka 1972 katika kuvisaidia vyama vya ukombozi vya Afrika kama Frelimo, ZANU, ZAPU na MPLA katika vita vyao vya msituni vya ukombozi wa nchi zao, na pia akitajwa kuwa ndiye aliongoza kikosi cha JWTZ katika rabsha moja maarufu dhidi ya uchokozi wa Rais Kamuzu Banda wa Malawi. Wakati wa mapambano ya Frelimo kudai uhuru kutoka kwa Wareno, Kanali Mahfoudh alijichimbia Nachingwea akiwasapoti majemedari wa Msumbiji Alberto Sipande na Raimundo Paisinuapa katika ukombozi wa nchi hiyo kutoka mikononi mwa wakoloni hao waonevu. Kati ya mwaka 1972 mpaka mwaka 1978 aliwekwa kizuizini jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na makamu wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sheikh Abeid Amani Karume, na akahukumiwa kifo katika kesi ambayo iliendeshwa Zanzibar bila yeye kuwepo, ambayo kesi hiyo alikuwa na wenzake. Baada ya mbinyo mkali wa shirika la haki za binadamu la Amnesty International juu ya kushikiliwa kwao, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Julius Kambarage Nyerere alitoa amri ya kuachiwa kwa Kanali Ali Mahfoudh na makomradi wenzie tarehe 26 mwezi Aprili mwaka 1972. Mara baada ya kutolewa gerezani, Kanali Ali Mahfoudh alichukuliwa na serikali ya Msumbiji kwa ombi maalum la Rais Samora Machel kwa kuthamini mchango ambao nguli huyu alitoa kwa nchi hiyo, japo ikidaiwa kuwa kulikuwa na makubaliano maalum ya kuhakikisha Kanali Ali Mahfoudh.
Hakanyagi tena ardhi ya Tanzania. Nchini Msumbiji, Kanali Mahfoudh alikuwa mshauri mkuu wa mambo ya kijeshi wa Rais Samora Machel, na kwa kiasi kikubwa ndiye anayetajwa kusaidia Msumbiji kimbinu kupambana na waasi wa Renamo waliokuwa wapewa msaada wa mbinu za kijeshi, silaha na fedha kwa dhahiri na makaburu wa Afrika Kusini pamoja na mataifa mengine makubwa ya Magharibi. Kwa kutambua ushujaa na ujuzi wa mbinu mbalimbali za vita wa Kanali Ali Mahfoudh, makaburu walijaribu mara tatu kutaka kumuua, lakini mara zote walishindwa majaribio yao hayo. Kanali Ali Mahfoudh aliendelea kuishi Msumbiji hata mara baada ya kustaafu kazi yake ya ushauri wa mambo ya kijeshi kwa serikali ya Msumbiji. Baadaye alijiingiza kwenye biashara. Mara nyingi alikuwa akipatikana katika klabu ya Watanzania iliyokuwa katika jengo la ubalozi wa Tanzania nchini Msumbiji, ambalo tulipewa zawadi na serikali ya Msumbiji kwa msaada wetu kwao. Hata alipofariki dunia nchini humo, bado Kanali Ali Mahfoudh hakurudishwa Tanzania na alizikwa katika makaburi ya mashujaa Heroes Cemetery jijini Maputo, huko huko Msumbiji. Na hiyo ndio ilikuwa Back to the History ya leo ambayo ilikuwa kimhusu Komando Kanali Ali Mahfoudh. Na kukumbusha tena na tena, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Chao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.